Tuliokuwa tunausubiri kwa hamu kubwa wa kulisakata kabumbu katika kata ya Chang'ombe. Diwani wa kata ya Chang'ombe Mheshimiwa Kevin Mhize anawakaribisha wakazi wa kata za Chang'ombe, Temeke pamoja na wapenda michezo wote ni katika mashindano maalum ya mpira wa miguu, yani
Asante sana. Kwa jina naitwa Ibrahim Waziri, ni mwalimu wa CHANG'OMBE Youth. CHANG'OMBE Youth ni timu ambayo iko pamoja na vijana wetu tuko pamoja kila wakati. Kwanza kabisa napenda kushukuru waandaaji wa mashindano, Mheshimiwa Diwani akishirikiana na Mheshimiwa Ilave kwa kumsapoti mama. Hii moja kwa moja inapelekea kwamba mama yupo pamoja na vijana, yuko katika michezo. Kwa hiyo tunapenda sana kushukuru kabineti nzima ya mashindano. Kwa kuzungumzia mchezo wa leo tumeingia kama washindani na washiriki katika mashindano haya Diwani Ramadhani Cup. Na tumefurahi sana kupata mashindano haya kwa sababu haya mashindano ni yapo kila kona. Mama kapeleka mashindano haya kila kona, na hivi ninavyokuambia Kigamboni yapo yanaendelea na wilaya nyingine zipo yanaendelea. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama kwa kutuletea mashindano haya. Vijana wasikae idle, vijana wakumbuke kwamba mama yupo na mama yupo katika kushirikiana nao.
Na tunaelekea kwenye ni ushindani umezungumzia. Unazungumziaje kuhusu kunyakua hili taji, maana linashindaniwa?
Nashukuru sana kwa hilo. Sijapata kuziona timu pinzani, lakini kwa kutokana na uandaaji wa timu yangu leo tumeingia kadri ya wenzetu walivyokuja. Tumecheza nao kadri wao na tulikuwa tunajua wako design gani. Ndio maana mpira ukauona hivi. Unajua ukitaka kujua kuna mtu tupa jiwe gizani. Kwa hiyo leo tumetupa jiwe gizani, tumejua kumbe kuna timu zipo. Hawa wenzetu bado wachanga tumewaona, lakini waongeze sehemu fulani fulani nguvu, wanaweza kupata competition nzuri. Lakini sasa nafikiri kwangu mimi kwa kurudisha ile kombe taji nyumbani, CHANG'OMBE litabaki. CHANG'OMBE Youth itachukua ubingwa.
Asante.
Anawakaribisha wakazi wa kata za Chang'ombe, Temeke pamoja na wapenda michezo wote ni katika mashindano maalum ya mpira wa miguu, yani Diwani Ramadhani Cup.